Asante.
Kwa mechi fulani hivi ambayo mlikuwa na kipindi cha kwanza, kipindi cha pili pressure juu.
Pressure juu si kila timu inaingia na plani yake. Si plani yetu ilikuwa tayari tumeshafanikiwa. Tumepata goli dakika 75 za kuendelea, umeona mwalimu akafanya sub. Kuingia kwa Mwamnyeto tu, we mwenyewe mshabiki unaona kabisa timu inaenda ku defense. Yes. Kwa hiyo of course plan ya mwalimu ilikuwa ni nzuri kwa sababu kama tungelazimisha kupishana na wao Mashujaa wasema bwana sasa hivi hakuna cha kupoteza, tushafungwa twendeni mbele. Kwa hiyo sisi tukatumia ukubwa wetu, turudishe timu nyuma, tuongeze mabeki, tuongeze viungo ambao wanaweza wakahold katikati. Mwisho wa siku tumelinda ushindi kwa sababu kuna mechi ambayo tunapiga mahesabu, tuna safari ndefu sana kwenda kurudi Dar es Salaam na kuendelea michuano mingine. Kwa hiyo tucheze kwa plani, tushambulie, tumeshambulia, tumepata goli, tusiforce kushambulia kupata magoli mengi, inaweza ikatukosti, lakini tulinde kile ulichokuwa nacho. Yes.
Kile ambacho kimeonekana bila shaka jukwani kidogo wakati wanashambulia Mashujaa, mnahisi inaweza ikatokea hapo ikawa mtihani, maana wenyewe mna msemo wenu goli moja sio goli.
Sasa ukiwa na mabeki wa CAF, ukizungumza mabeki wa CAF, mabeki ambao wamefanya vizuri, Ibrahim Bacca, Jobu, kuingia kwa Mwamnyeto, Unayao, ni mabeki ambao wana uzoefu na kuweza kulinda kile ambacho kipo. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa mashaka sana kwa sababu nafahamu ubora wa mabeki wangu, lakini kwenye mpira bwana unaweza kufanya kosa dogo tu goli karudi ikawa ni sare. Kwa hiyo sipendi kila mashabiki wana namna yao ya kulipokea. Of course kweli goli moja halitoshi, huo ndio ukweli. Angalau ukiwa na magoli mawili kidogo pressure inakuwa inapungua, lakini wana Kigoma wametupokea vizuri sana. Yaani nikawa nimekaa nao ndugu zangu Waha wakasema Simba ilipokuja kwa kuna magepu sana. Lakini Yanga, yes, Yanga leo yani kumejaa mpaka watu wameingia kwa vurugu.
Jukwani au? Sasa nasemaga huku ni utawala wa Simba huku. Kweli ni kweli.
Maisha yanabadilika.
Kweli.
Maisha yanabadilika ndugu yangu. Ni utawala wa Simba, lakini Simba amekuja hawakupata watu.
Kwa sababu ya matokeo yao ya
Pengine yes, pengine kwa current performance walioionyesha hapa karibuni. Lakini sisi tumekuja tumepokelewa vizuri. Unajua Yanga hii bwana, umeona sasa hivi watoto wote wanaenda Yanga.
Sana.
Yanga ikifanya vizuri, wanawake wengi wanaipenda Yanga kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye hana timu. Yaani timu ikiwa nzuri unawapata. Watoto pia wanaga timu. Timu ikiwa inapokuwa nzuri inaenda kwa ndo wakati wa kuvuna. Ndio maana umeona zoezi zima la usajili wa wanachama tunafanikiwa sasa hivi. Yaani sisi Yanga kwenye fursa tunaweza tukafanya vizuri. Lakini
Kwamba kila mtakachojaribu wakati huu sasa kitafiti kwa sababu ya performance.
yes, na wakati wako ndo mzuri. Ndio maana nikakwambia ndugu yangu, wakati huu wa Yanga tunasajili wanachama lakini pia tunaendelea. Yaani Yanga msimu ujao itakuwa kama Real Madrid. Kila star unayemjua wewe anakuja kucheza Yanga.
Galacticos yao.
Nakwambiaje? Yanga sinafanya vizuri.
Baba, tumalizie na hili. Salamu mnamtumia nani?
Yes.
Salamu mnamtumia nani?
Tulieni sasa, tulieni. Umesikia?
Sana.
Kwanza mimi na kitu ambacho nataka niwashauri Mashujaa.
Sana.
Kwanza natamani kuiona Mashujaa ikiendelea kubaki kwa sababu wana Kigoma wanatamani kuiendelea Yanga. Wanatamani kuiona Yanga ikiendelea kuja katika mikoa yao, au sio? Kwa hiyo kama Mashujaa itabaki, msimu ujao tutakuja vizuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ni washauri Mashujaa kwamba wanampromote sana Gorilla. Sawa? Sasa Gorilla hayupo Tanzania, hapatikani, yuko Sokwe. Na mimi nikwambie ndugu yangu, Sokwe bwana wanapatikana. Na hapa Kigoma kuna mbuga inaitwa Ngoda, si Gombe. Yes, Gombe.
Gombe.
Yuko Sokwe. Kwa nini kama rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anapromote Royal Tour, anaipromote Kilimanjaro na ipo Serengeti, mbuga za Serengeti ipo. Kwa nini na sisi tusiwapromote Sokwe ambaye anaweza akaleta maendeleo zaidi Kigoma? Na mimi nikwambie kesho Mungu akipenda tunaenda katika hiyo mbuga kwenda kumwangalia Sokwe. Sisi tumefunga wanyama wengi. Kwa yaani mbugani tumewafunga wanyama wengi. Sasa ndugu yangu, jamani tulieni. Kigoma Kigoma Kama tumemfunga Simba goli 7 ndo mnyama mkali mbugani. Kwani ni Sokwe? Sokwe naye sikafungwa. Kwa hiyo sitafunga wanyama wengi ndugu yangu.